Unajua we mtoto unanitafutia mimi kuweza kufanya kituko cha ajabu, ndipo walimwengu waanze kunishangaa ni kitu gani ambacho nimekifanya. Ni lugha gani usioelewa kwamba sikutaki hapa nyumbani kwangu? Unaweza kwenda nyumbani kwenu kwa sasa. Jasmine hayuko hapa. Unamfuata nani? Hapa ni nyumbani kwangu kwa sasa. Huyo babako mdogo hayupo. Ni nani ambaye ni ndugu yako hapa? Tukuambie mara ngapi? Hakuna mtu ambaye anahitaji uwepo wako wewe hapa nyumbani kwangu. Hii nyumba ni ya babangu mdogo, ilijawa upendo na ukaribisho kwa wageni, tena kama sisi tunaokuja. Haijalishi Jasmine yuko hapa, haijalishi Davis yuko hapa, ama ba mdogo yuko hapa. Mi naweza kuja hapa nyumbani muda na wakati wowote. Chumba ambacho alikuwa anatukaribisha ba mdogo ndicho chumba ninacholala. Sasa mi nakukera na nani wewe mwanamke mzinzi? Eh? Ama nakuzuia wewe kufanya mambo yako? We si mzinzi wewe, unaonekana wa asubuhi, mchana na jioni. Nadhani kuna binadamu wengine wasioelewa huwa wanatafuta katika kufia mikononi mwa watu na kisha wataonekana wale watu ni wabaya. Wewe msichana mdogo mnuka mkojo ambaye hujajua kujisafisha vizuri, unawezaje kushindana na mwanamke ambaye anaijua dunia vizuri? Kwanza ni mwanamke ambaye nina pesa, nina kampuni na kila kitu ninachokitaka. Wewe mama yako mwenyewe kula yake ni ya tabu. Unawezaje kushindana na mtu kama mimi? Nitakapokuua hapa, wazazi wako si watabaki kule wakiwa wanajililia na kumuomba Mungu bure, wakati Mungu walishamkosea tokea awali. Hivi ni kitu gani nitakwambia we mwanamke uweze kuelewa? Manake na mimi unielewi. Nasubiri hiyo siku utakayotaka kuniua, kwa sababu ramani zako zote unazopanga mi nazijua. Wacha nikwambie we mwanamke, unajiliza hapa bure. Jasmine mtoto mdogo tu kakutoa kamasi. Sasa nakwambia yule mzee utaolewa naye wewe. Si ulikuwa unategemea Jasmine aolewe ili muweze kuiokoa kampuni? Najua mipango yako yote. Nimeijuaje usitake kujua? Na najua kwamba umeweka kile kibarobaro chako kiweze kufuatilia namba za simu ikiwemo ya kwangu, na mimi hakuna chochote atakachokipata. Nani amekwambia hayo? Nawezaje kukufuatilia wewe? Ni kitu gani ambacho uko nacho wewe? Ina maana unanifuatilia? Hizo taarifa unazozungumza umezitoa wapi? Angalia unavyobabaika mwenyewe. Mimi najua, usiniulize nani kaniambia. Alafu ngoja nikuambie, hiyo kampuni unaolilia ni kitu gani unajua hata kimepitishwa pale? Umefungua mizigo iliyopitishwa? Una chochote unachokijua wewe? Una kazi ya kujipara tu na kulilia kampuni ambazo hujui kuziendesha. Wacha nikwambie, pale madawa ya kulevya utafungwa wewe mpaka ufie gerezani, mpaka matiti yakae kama ametolewa mafuta. Nini kinachoendelea? Na huyu msichana ni nani? Mbona anaelewa vitu vingi hivi? Amewezaje kujua mimi nimempatia yule kijana kazi? Luigi anapitisha madawa ya kulevya katika kampuni yangu. Kwa hiyo Luigi anataka kunitumia kwa uchafu wake. Siwezi kukubali hili. Na ndiyo maana imekuwa nyepesi kwake sana kuweza kumuoa Jasmine, eh? Kumbe ni kwa kazi hii. Inabidi nichunguze kabla sijaishia kwenye moto.
Sijaelewa, mzee anaonekana yuko sawa kabisa. Aliondoka hapa akiwa na furaha. Huyo mwanamke wake alienda kumuoa yuko wapi? Mbona hamjarudi naye?
Hatujarudi naye wapi? Badala ya kumshauri mzee wako vitu vya maana unakuja kuniuliza mimi hatujarudi naye. Msichana hajaonekana. Na ndio maana mzee yuko hivyo alivyo. Hata ingekuwa ni wewe, lingekukuta jambo kama hilo, ungefanya kitu gani? Eh? Mzee wako tatizo anapenda tu wanawake dogodogo. Angalia sasa kitu kilichomkuta. Eti Gaston, wewe si ndio unatakiwa umwangalizie mzee wako hatari, ndio dira yake. Mbona umeshindwa kumwambia hili mpaka limetokea? Amedhalilika.
Mbona sielewi? Amezalilikaje? Mbona yule msichana tayari alikuwa ameshakubaliana na mzee? Hapa kuna mtu ambaye anamchezea mzee mchezo mchafu, kwa sababu yule msichana angekuwa amekataa, angesha yule mamake angemwambia mzee. Mimi sikubaliani na hili William. Kuna mtu yuko nyuma hili la mzee, na hatuwezi kukubali kabisa akamchezea mzee kiasi hiki, kwa sababu hebu mwangalie mzee alivyovunjika moyo, hana hata maneno ya kuongea.
Kama wewe msoma nyota wa mzee umeshindwa kuliona hilo, mimi Gaston nitaliona kwa wapi? Sikiliza nikwambie, wewe ulikuwa una nafasi kubwa sana kuweza kusoma mazingira, lakini umeshindwa kusoma mazingira. Kila wakati namwambia mzee, acha kumwamini huyu kijana.
Lakini anakuamini kuliko anavyoniamini mimi. Mwangalie sasa, amevunjika moyo. Tunawezaje kuchunguza? Kumchunguza nani? Labda huyo msichana hakuridhia kuolewa na mzee. Sasa tunachunguza nini hapa? Msichana mwenyewe yuko wapi? Haonekani popote.
Ah, salale. Hii imeshakuwa ni mtihani huu. Huu ni mtihani tena mkubwa kabisa.
Ulikuwa unanifuata?
Nimesikia sauti ukiwa unaongea na mwanamke. Ni nani huyo mwanamke jamani? Meshaki, uliniambia kwamba niko peke yangu. Sikutarajia kusikia sauti ya mwanamke tena akiwa analia. Ni kama mtu aliyekuomba ni mtu ambaye ana mazoea kabisa ya kuja kulala hapa nyumbani kwako. Hebu niambie tuko wangapi? Wacha kunificha. Na mwishowe najionea mwenyewe kwa macho yangu jamani. Nimeshachoka na wanaume wa design yako Meshaki. Eh? Hebu niambie tuko wangapi? Huyo mwanamke aliyekuwa analia ni nani?
Ni mwanamke tu alikuwa amepotea njia na alikuwa amekuja hapa kwa sababu mamake alikuwa amempiga huko. Sasa alikuwa amekuja kuomba usaidizi wangu. Unajua nilikuwa ninamsaidia kisheria, lakini sasa naona analeta mazoea mabaya. Josephine, mimi nakupenda wewe peke yako. Hakuna mwanamke mwingine ambaye niko naye mimi. Nawezaje kuwa na mwanamke mwingine? Namtoa wapi mimi zaidi ya kwako peke yako? Mama, ili jumba ni la kwako, unatamba. Hata mtoto wangu umemwona. Kwa hiyo sina kitu chochote ambacho mimi naweza kukificha.
Haya Meshaki, kama unasema hivyo, lakini tambua ukweli tu huwaga unakujaga kufahamika. Haya unayoyaficha maradhi, baadaye kifo kitakuumbua. Kwa sababu mimi nimechoka jamani, nahitaji amani, nahitaji mwanaume ambaye atakuwa ananiambia ukweli. Mko 20, mko 30, ni bora kujuana kuliko hii kufichana fichana. Huu ni ugonjwa mwingine, baadaye tutakuja kutaka kuchomana visu hadharani, nikijua kwamba mimi ndo mpenzi pekee, kumbe tuko kikundi ama jumuiya.
Hebu punguza wivu mwanamke, uko peke yako, ili hekalu ni la kwako. Tawala vile unavyoweza. Hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza kuwa na Meshaki. Meshaki ana quality zake na you are among my quality. Sasa kwa nini niende nikaparamia mwanamke mwingine? Angekuwepo mwanamke mwingine ungemkuta huko ndani, lakini there's no one ambaye umemkuta huko ndani apart from my daughter. Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi? Ah, hebu tuende tukalale bwana.
Sawa, kama umesema hivyo, mimi ni nani nipinge? Twende tukalale. Hivi unajua mwanangu, simwelewi huyu kadada ni nani, kwa sababu kuna vitu ambavyo anavyovizungumza ni kama vile mtu anayenifuatilia, alafu huku ndani ni kama vile kulitawanyika tawanyika, eh? Maanake sielewi. Kuna gari matairi yamepita ambayo siyo ya kwangu mimi, ama unataka kuniambia huyu kadada ni mtu asiyefahamika? Labda anatuchunguza. Kwa nini ananifuatilia katika kila hatua ninayopita? Na kwa nini anajua vitu vingi sana ambavyo ni vya hatari?
Mama, huyu msichana masikini anakutishia tu. Ni kwamba anatafuta njia ya kuweza kupata pesa kutoka kwako, lakini sidhani kama eti ni mtu ambaye ni wa hatari katika maisha yetu. Hana hatari yoyote ambayo anaweza kutusababishia. Mami, wala hata usiwe na wasiwasi. Huyu ni takataka tu kama ziko takataka nyingine, ni wa kumfukuza mami. Yaani unajua mami, hata siishi ile lavish life yangu ambayo nilikuwa nataka. Kila siku ni ma stress, matatizo kwa sababu ya hawa ndugu wa huyu mwanaume ambaye alikuoa.
Ila kuna vitu ambavyo ameniambia huyu msichana, inabidi nivichunguze sana. Yawezekana Luigi ananitumia na ananitumia tu kwa njia zake chafu. Sitaki kabisa kitu chochote kije kinitokee katika maisha yangu. Tayari nimepigana sana kuweza kufika hapa, nimewaua watu wengi ili mpaka hapa niliposimama. Eh, mwanangu, inabidi tuwe makini kuanzia sasa, na huyu kadada inabidi umchunguze, anatoka saa ngapi, anazungumza na nani, kwa sababu njia nilizomwekea ameweza kuzitegua.
Ina maana na wewe mama kweli umeanza kumwamini huyu pepo? Huyu pepo mchafu anaanza kukutia wazimu? Hapana bana, hakuna kitu chochote ambacho anachokijua huyu. Mama, hebu niambie kwanza kile kilichotokea. Yasmin atakuwepo wapi sasa? Mam, ina maana hatutoishi tena ile lavish life ambayo tulikuwa tunaitaka eti kwa sababu Yasmin amepotea? Luigi atapata hasira na kusitisha kila kitu katika kampuni yetu, ama itakuwaje mama? Mi nataka tu kujua kwa sababu si unajua gari yangu iko njiani.
Mpaka sasa hivi sijajua mwanangu huyu Jasmine yuko wapi, lakini ni lazima tuweze kumpata Jasmine. Luigi atamwazibu yeye na anaweza akamwondoa kabisa katika hii dunia, na atakuwa amenipangusia kimoja ya kirusi ambacho sikitaki katika maisha yangu.
Kwa sasa mwanangu, sijui chochote, ila Luigi aliniambia kwamba anaweza kusitisha kila kitu katika kampuni yetu. Tuombe Mungu isiwe hivyo. Tunachotakiwa hapa ni kumpata Jasmine.
Wewe ni mwenda wazimu, unafuga tu ndevu hapa. Yaani unakuja kuniambia mharifu nilimleta hapa alikuwa mahututi ametoroka. Yule kijana alikuwa mahututi, anawezaje kutoroka? Nimesema hivi daktari, ninachotaka niweze kumpata yule mgonjwa ambaye ameleta hapa. Kama mmepanga mipango muweze kumtoroesha yule kijana, tambua kwamba sisi kama mahakama tunamhitaji. Bado ana kesi ya majibu ya kuweza kujibu kwa nini alibaka. Sasa kama umempoteza huyo kijana, fanya haraka aweze kurudia hapa hospitali, kwa sababu sitaki mchezo. Umesikia na ndevu zako umekaa kama vile mahindi ya mberewere iliyoanza kuchomoza. Hebu tafadhali usinitupie mimi lawama. Siku chache zilizokuja ulitaka kumwondoa huyo kijana na ukamue, lakini mimi nilikataa. Uzuri ni kwamba nina mazungumzo yote ambayo ulikuwa unatoa katika kauli zako. Nawezaje kuamini kama sio wewe ambaye umemteka huyu kijana? Nasemaje? Nikisikia huyu kijana amefariki, nitatoa mazungumzo ambayo ulikuwa unatoa. Kumbuka kila kitu kilirekodiwa na sura yako na wewe ukiwa unatamka hayo maneno. Sasa uchaguzi ni wa kwako, kumrejesha huyu kijana hapa hospitalini akiwa hai ama kwenda kumtafuta huko aliko. Kwa hiyo wakati wagonjwa wanazungumza hapa, wewe uwaga unawarekodi wagonjwa wakiwa wanazungumza hapa. Ndio maana uliamua kuniwekea rekoda hapa. Sasa sikiliza nikwambie wewe bwana daktari, umecheza na maisha ya mtu. Unajua nimefanya kazi kiasi gani mpaka mimi kuwa hapa nilipo leo naitwa Afande Ari? Unajua nimezunguka kiasi gani mpaka nikawa Afande Ari? Unajua nimeteseka kiasi gani mpaka nikawa Afande Ari? Wewe najua unijui vizuri wewe. Huyu siafu mliyemtoa hapa hospitalini mtamrudisha nyinyi. Mtamrudisha nyinyi. Unacheza smart, si ndio? Wacha nikwambie. Nyinyi mnajua huyu mgonjwa yuko wapi. Na for your information, hakuna kitu chochote mimi Dr. Drake nakiogopa. Fungua kesi mahakamani. Then tutaona. Mahakama si ya kwenu. Huu muhimili si mnauendesha nyinyi, lakini tutaona nani ambaye atakayeshinda katika muhimili huu, kwa sababu mimi naenda na evidence, siendi pale mikono mitupu. Try me once, utaishia gerezani, na hiyo talanta ya kutokuwa mwadilifu itaishia huko huko mahakamani.
We msichana, hayo yote unayoyajua hayana maana yoyote. Mimi nashangaa tu hivyo vitu unavyozungumza, unaumwa malaria. Unajua nimekaa kitandani kwangu nikawa na kufikiria, nikajiuliza haka kasichana kanaumwa malaria. Yaani unataka tu kunifukunyua, si ndio? Kama kuna mtu amekutuma, mwambie kwamba Prudi hayupo na hapatikani kabisa. Weka hilo katika akili yako na uache kuchimbua chimbua mambo ambayo yatakufanya uzikwe mapema. Hebu achana na mimi wewe. Nishakwambia sikuogopi. Ni kitu gani nitakwambia wewe uweze kunielewa? Kwani unakuwa unanifuatilia tu? Wewe unachonifuatilia unanifuatilia kitu gani? We mwanamke, yani ukae ukatulia, uweki matako yako chini ukatulia, kazi kuja kunifukunyua. Nenda kafute hiyo makeup ambayo uko nayo wewe bi mkora. Nenda kavue hivyo vinguo. Eh? Vasha kingongingo ulivyovivaa. Kingongingo chenyewe una maskini wa Mungu. Umepigwa pasi uwaraza wa nini we mama, mtu mzima, nyusi zenyewe zimeanza kuanguka chini. Tizama mwenendo wako namna unavyoongea na mimi. Mimi sio mtoto wako. Uko katika nyumba yangu na bado unanijibu vibaya. Nimekuweka hapa mimi. Unatakiwa uwe na shukrani. Nataka kujua hayo unayoniambia ni nani ambaye anakuambiaga, ama ni nani ambaye anakutuma uje unichunguze mimi Prudi, uchunguze na vile vitu ninavyovifanya. Eti unajua ni nini ambacho kilimuua baba yako mdogo? Nilimuua kwa mikono yangu mwenyewe. Sishindwi kukuua wewe. Najua ulimuua, mpaka sumu uliompa mimi naijua, ya kufa taratibu. Unafikiri sikijui? Au unataka nikuagizie mpaka duka uliloenda kununua? Sasa kwa taarifa yako, ngoja nikuambie mama mdogo, wewe ungekuwa mwerevu ungefunga tu kinywa chako. Eh? Alafu nimekutumia baadhi ya video uweze kuangalia. Mama mdogo, mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Mimi sio ndezi kama unavyofikiria. Mnachokiwaza mimi nilishakipiga hatua 10 mbele. Nenda kalale upumzike. Uende ukajambie mashuka yako huko, uanze kujipanga tena upya. Na usiniulize maswali. Mimi sio wa kwenu. Hivi wewe ni nani?
Ni nyani kilimani napanda mti kwa matako. Umepata majibu sasa mamdogo? Nenda kalale, nitakupa kimuemue bure uanze kukojoa kitandani. Nenda kalale. Yaani bosi jana kapigwa na kipapai kapuputuliwa na upepo, hata kazini kwenyewe ameshindwa kuja eh? Mtu kaachwa. Umemwona bosi, mtu kaachwa. Lakini hebu mwangalie Sia, ofisini ameshindwa kuja na bosi aliyeachwa ameshindwa kumwoa Sia. Mtu ana bahati mbaya jamani. Sia ana bahati mbaya. Alizaliwa lini? Alizaliwa siku gani? He, mpelekee taarifa jamani. Tunasikitika. Watu tunaomba Mungu tuoshiwe kwenye bahati. Mansuni nisije nikapata bahati mbaya kama ya Sia. Nilijua tu hii itakuja kuwa topic ofisini. Sote tulikuwa pale na tuliliona bwana. Habari za Sia zinafahamika. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kingine unachoniambia hapa mimi kitakuwa ni kitu kigeni kwangu. Ni kweli hayo yaliyomtokea Sia nimeyaona. Sasa kuna shida gani? Wao wenyewe wamekatana kama walivyokubaliana na kufanya mambo yao kwa siri. Sasa sisi tunaingiaje hapo? Mansuni, hebu na wewe utafute kazi bwana ufanye. Eh? Au kazi za ofisini nazo hazikutoshi?
Yaani na wewe kwa kumtetea rafiki yako haujambo, lakini jana mimi nimeona, yaani alipewa za uso, akapewa za kushoto, akapewa za kulia, akaambiwa mimi sikutaki, akakaa hapo amekakamatu. Eti Luigi mwenyewe akawa anamwambia, yaani hata kama umebaki wewe na mfupa wa kuku, bora ni wewe mfupa wa kuku. Yaani anakuja anatembea na Sia, anamzagamua, anamkaruchu karuchu, alafu baadaye anakuja kumwacha pale hadharani kabisa. Hey, mi Rebeka nimepigwa na shoti ya umeme kwenye kichwa.
Hivi wenzetu hamna kazi nyingine za kufanya? Kutwa kucha ni kutupigia kelele huku ofisini. Mna shida gani nyinyi? Kuachwa ameachwa yeye. Eh? Sasa nyinyi inauma kitu gani? Na nyinyi si mna maisha yenu? Mmeachwa mara ngapi katika mahusiano yenu? Eti wewe Rebeka nikuulize, kwa mfano wewe umeachwa mara ngapi katika mahusiano yako uje ushangae mahusiano yaliyoachika sasa hivi? Na kwako Mansuni, ni kitu gani wewe kinachokushangaza? Ina maana na wewe huna ya kwako? Kwanza hata mchumba wako mwenyewe hatujawahi kumuona hapo ofisini. Una kazi tu ya kushikilia watu mpaka mishipa yako imekutoka. Hebu tafuta maisha bwana.
Tena wewe mwenye kazi za kufanya usinitafute kabisa. Wewe ni kimbelembele. Umekaa kama maragi yaliyooza. Alafu unakuja hapa kuninyoshia mdomo. Mimi na mdomo wangu, serikali ya mdomo wangu, ndo tunaamua tuongee vitu gani. Sija kusema wewe. Umesikia wewe? Kwanza una maisha gani ya kusemwa? Mchumbangu umuone umwambie kitu gani? Unamjua kwanza? Eh? Hebu toka sana. Ulienda kunisemea eti kwa bosi nifukuzwe kazi. Kuna mtu aliyewahi kufukuzwa kazi kwa ajili ya umbea? Eh? Uliwahi kuona wapi wewe? Wewe nenda katafute maisha bwana. Umekuja umepauka. Kazi imekupatia tu nuru, unaanza kuleta umbea.
Bado nitamwambia tena bosi wako, kwa sababu huna kazi yoyote ambayo unaifanya hapa. Kazi yako ni mbaya katika mtu yoyote hapa ofisini. Wewe Rebeka unatakiwa ukae reception. Umekuja kukaa hapa ni kupiga umbea, ni kuzogoa tu. Nyinyi ni watu gani nyinyi? Eh? Mlikuja kutafuta kazi na hakika kabisa mlikuja matumbo yakiwa yanapata joto wakati mnafanyiwa interview. Lakini hamlioni hilo. Kutwa kucha ni umbea. Waangalie macho yenu namna yalivyododa. Yamedoda kama vile vijambo vya kale.
Sasa na wewe mbona unaongea hapa? Si ukafanya hizo kazi ambazo umepewa? Yaani wewe ndo wakutupangia kazi wewe. Wewe mwenyewe umekuja mgeni juzi, bado una kamba huko shingoni na kwenye miguu. Bado hujapuputika vizuri. Hebu tuache sisi tufurahie maisha. Mtu mwenyewe una masikio yamekaa kama bawama. Macho yamekaa kama bawaba la kufungia mlango, yale milango ya kale. Halafu umekaa hapa unatusumbua hapa. Mansuni huyo hata sio wa kumjibu. Mwenyewe amekaa kimatusi matusi. Asitake tutoe maneno mabaya hapa.
Tena Rebeka shoga yangu, naona umemchamba kidogo. Huyu msichana ananitafuta sana. Hebu mwangalie kwanza. We ni wa wapi? Hebu achana na maisha yangu bwana. Huna chochote ambacho kitatufanya sisi tuache shughuli zetu tukuongelee. Huna nguvu yoyote. Yaani umekakamaa kama msumari ambao uliopigiliwa kwenye mbao za zamani huko. Halafu umekuja umekaa hapa unatupigia kelele. Eti wewe, nenda kavae soksi. Uende ukajifiche. Angalau basi hata baridi sije kakupiga kakulia hapa, maanake unaonekana ni wa zamani. Lazima upate uchungu, we ni mkora. Hakuna mwanaume anayekutaka bwana. Unavaa visuruale vyako na matako yako mawili hapa. Ah, we vipi bwana? Wacha kunifuatilia. Tena nenda kamwambia huyo HR. Siku nyingine akiniita kwa ajili ya umbea na enta mpaka.
Nadhani nyinyi watu wawili kuna kitu mnanitafuta. Mnanitafuta kabisa nyinyi.
Si mmeshindwa kufanya kazi zenu eh? Sasa ngoja zipite katika mikono yangu. Nakwambia nitawapa sifuri.
Jamani, hii ofisi kuna siku watu watakuja kushikana mashati. Hebu mrudi katika kazi zenu jamani, tufanye kazi. Hicho ndo kilichotuleta hapa. Mkishamaliza ulingo upo. Kama mnataka kupigana mtapigana, manake katika hii ofisi ni umbea na kurushiana maneno tu. Sijawahi kuona watu wameshikana mashati ili wafukuzwe vizuri.
Mbona mama yako mshikaji wangu alikuwa ananiangalia kama vile mimi ni kinyesi? I say, mi sipendi dharau. Katika kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu ni dharau. Sipendi mtu anaponidharau kabisa. Yaani mama yako anaonekana kabisa yani kama vile mimi, yani kama nilikuwa ni kinyesi fulani hivi. Mi nimekuja kwa sababu yako hapa na nimekuja kukuona wewe kwa sababu wewe ndo mtu ambaye unanihusu. Wewe ndo mpenzi wangu, ndo mshikaji wangu. Hebu mwambie mamako bwana, dharau sitaki.
Come on Wilfred, unawajua hawa wazazi. Unajua tu ni kwamba vile ulivyokuja kwamba umeweka iko kijogoo sijui ni nini umeweka mwenyewe, basi yawezekana basi yeye atakuwa amewaza vibaya, ndiyo maana ulivyokuja yani kidogo kama ameshtuka fulani hivi, lakini sidhani kama alikuwa na nia mbaya. Nisamehe mimi kwa ajili ya mama yangu. I'm very sorry. Na karibu tena mpenzi wangu.
Hii ni swaga yangu mshikaji wangu. Nimekuwa katika nchi nyingi sana na hii staili ya nywele unayoiona, na hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kunijaji. Kwa nini mamako anijaji? Waishi sipendezwi kabisa na tabia zake, namna alivyoniangalia, yani kama mimi ni mtu fulani hivi sijui nini, sielewi yani. Sio kitu kizuri kabisa, na sijapendezwa na tabia yake hata kidogo. Mshikaji wangu, mwambie mamako afikirie mara mbili.
Nimekuelewa mpenzi, nitajitahidi kuzungumza na mama yangu na kuahidi haitojitokeza tena. We uwe na amani muda na wakati wote unaotaka kuniona mimi, karibu sana. Najua na ninatambua kwamba labda kilichotokea kikuwa kizuri, nitakirekebisha. Okay? Nadhani utanisamehe, si ndio mpenzi wangu? Natambua kwamba Zorin, I love you so much. Wewe ni mwanaume wa kipekee sana katika maisha yangu, una upendo.
Thank you so much my wife to be. Asante sana mama, nakupenda. Kama sio upendo wangu kwako, ningemzingua kinoma mamako.
Hebu tuachane na hayo, yameisha sasa. Wilfred, I love you so much. Huna haja ya kufanya hayo. Nakumbuka yule ni mama yangu, inabidi umheshimu, atakuwa mkwe wako.
Ewa, that why nimemheshimu, but she need to change. Aache kujaji watu kutokana na mwonekano. Huh? Okay, wacha mimi niwahi kazini.
Babe, take care. Hivi mume wangu, unamwona huyu mtoto wako ni vitu gani ambavyo anatuletea hapa ofisini? Yaani afadhali ya yule Davis kuliko hiki kinyago kingine ambacho nakiona kwa sasa. Mwanaume amenyoa, sijui amesuka, sijui amebana vitakataka gani, amebana mchicha, anakuja hapa ofisini kwangu halafu ananiambia mam, huyu ni mwanaume wangu, tena akiwa anacheka. Huyu mtoto wako akili zake ziko vizuri kweli? Ziko sawasawa kichwani mwake? Au anataka mimi nimfungie huko nje ya ofisi akakutane nao vichaa wenzie?
Mke wangu, inabidi uende kwa utaratibu na huyu binti yetu, la sivyo utaharibu kila kitu mama. Hao watoto wanapokuwa, inabidi tuende nao kwa kuwaelimisha taratibu. Mimi nimemwona huyo kijana na kwa kweli sijapendezwa na mwonekano wake. Yes, haonekani kama ni mtu presentable, ni mtu ambaye yuko serious na maisha yake. Anaonekana tu ni kijana wa huko mtaani ambaye yani anaongea vitu ambavyo hata havipo, lakini mimi nili calm down.
I can't calm down. How will I calm down kwa kile kituko nilichokiona? Baba Zori, nawezaje kukaa na kuvumilia? Huyu mtoto anatuletea vibaka, alafu yeye kitu anachokiamua anakiona kama yeye ni sahihi. Ni kijana gani yule? Utampeleka wapi? Utaweza hata kusimama naye hivi, yani ukawaambia watu huyu binti yangu sasa huyu ni mume wake? We unaweza Baba Zori? Hapana, inabidi tuongee na huyu binti aweze kuelewa. Ameshakuwa mtu mzima sasa, sio mtoto tena.
Hasira ulizokuwa nazo mke wangu ndo utaharibu kila kitu. Kama nilivyokwambia, hawa mabinti wanakuwa, Inabidi tuende nao taratibu. Nilidhani wewe unaweza kuelewa vizuri kuliko mimi, lakini inaonekana kama wewe yani umepaniki kiasi kwamba siwezi kusema. Naelewa unachokihofia ni Zori ni kuja kubeba mimba na kuzalia nyumbani, lakini hilo hatuwezi kuliepuka. Tunachokiweza ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kuzungumza na binti yetu.
Huu ni wakati wa kumwambia Zori ni ukweli na inabidi atusikilize. Sio wakati wa kumlazia damu. Atatutia aibu huyu mtoto. Hivi wewe afande una kichwa kizuri kweli? Yaani unanitoa nyumbani kwangu kuja kuniambia kwamba eti Davis hayupo haonekani. Mtu ambaye alikuwa kidogo aende mochwari haonekani. Ni nani ambaye atakaye kuwa amemuondoa pale hospitali? Kwa nini usiifungulie hiyo hospitali kesi? Unakuja kuniita na kunitoa nyumbani kwangu kuja kuniambia kwamba haonekani. Dada yake haonekani na yeye pia haonekani. Ina maana alikuwa sio mgonjwa. Ni nini kinachoendelea? Nilikulipa pesa zangu ili uweze kufanya kazi, sikukulipa ili mimi nije nifanye kazi ambayo unatakiwa wewe kuifanya.
Kwa hiyo unanigombeza mimi kama mtoto wako? Nimekuja kukupatia tu taarifa, kukuambia kwamba yule kijana haonekani pale, na ile hospitali tumechunguza, hakuna mtu yeyote ambaye anajua kwamba yule kijana ameenda wapi. Tuliona watu ambao wamevalia maski wamekuja kumtoa kule. Bado tunaendelea na uchunguzi wetu. Tuliangalia zile kamera tukaona watu wamevalia maski na ilikuwa ni usiku wa manane. Sasa tumekuja kukuambia, alafu wewe unakuja kunipigia kelele hapa. Unajua ni kwa kiasi gani mimi nimekaa hapa nahangaika.
Kwa hiyo uliniambia mimi ni nani? Nikakamate hao waliokuja kumchukua huko hospitali? Unachojua wewe ni kula rushwa. Hicho ndo kitu pekee ambacho unachokijua na kuitisha pesa, lakini kazi unazopewa huwezi kuzifanya. Ninachotaka niweze kumuona huyo kijana au awe amekufa. Hiyo ndo furaha yangu. Alafu nina kitu kingine, dada yake amepotea. Nataka kujua huyo dada yake amekwenda wapi na nani ambaye anamshikilia, kwa sababu mambo yangu hayawezi kuharibika. Kama nitaenda chini, nitaenda na kikundi cha watu.
Taendaje na kikundi cha watu? Yaani unapoanguka inabidi uanguke mwenyewe, sio unaanza kuwaza kwamba utakimbilia na kikundi cha watu. Sasa mimi nimekuwa ni watu wa kukimbizana na watu wazima ambao wamepotea nyumbani kwao. Wewe unajua bana huyo msichana yuko wapi? Wacha kunisumbua mimi. Kwanza nimeshachoka na kesi zako na pesa zako tena sitaki. Kwa sababu hizi pesa naona zitakuja kunitokea huko puani. Mimi hiki kibarua nakitaka. Napata vipesa vya mkupuo kwa mara moja vinakwisha kwa mkupuo. Pesa laana. Sitaki tena.
Umechelewa sana kuweza kuikataa hiyo pesa, kwa sababu ulishakula mwanzo. Ni lazima tuendelee pale tulipoishia, na utafanya kile ambacho mimi nakitaka. Sasa kama wewe ni mwamba, wacha kufanya, tuone nini kitakachokutokea.
Sasa hapa tunachosubiria ni hizo visa ziweze kutoka, na iwapo zikitoka itabidi wewe uweze kwenda na kaka yako. Mimi na wewe tutakuwa tunawasiliana ukiwa huko. Kwa sasa hivi tuombe Mungu hizo visa zitoke kwa haraka, kwa sababu hakuna kitu kingine. Mimi siwezi kusafiri, inabidi nidili na mambo mengine ambayo yako hapa. Bado Luigi yuko pending, inabidi niende naye sawa. Najua kwa sasa hivi kichwa chake kitakuwa moto kwa sababu atakuwa hakuoni, lakini ukifanya one mistake utaharibu mipango yote. Kwa hiyo inabidi uwe makini na utumie akili.
Brian, nakushukuru sana. Sikujua kama wewe ni mtu mwema na unanitakia mimi mema. Na kuahidi kaka yangu atakapopona na kuendelea vizuri, basi niko tayari kuweza kufanya kazi na wewe. Chochote utakachokitaka mimi niko tayari kuweza kukifanya. Sikujua haya yote na sikujua nia ya baba yako. Sikujua kama babako ananioa ili aweze kunigeuza punda wa mizigo yake haramu ambayo anataka kupitisha.
Muda wa shukrani kwa sasa umekwisha kuisha. Ni wewe kufikiria namna gani utaweza kupambana na haya yanayokuja mbele yako. Mimi nilihitaji kukusaidia kwa muda mrefu tu, lakini tatizo lako wewe ni kutokusikia. I hope sasa hivi utakuwa unanisikiliza na kunipatia taarifa zile ninazozihitaji. Na kwa information, iwapo Luigi akikukamata sehemu yoyote, maisha yako yatakuwepo hatarini, kwa sababu hatakubali uendelee kuishi.
Wewe niambie chochote Brian, mimi nitafanya. Nashukuru kwa jinsi nilivyomwona kakaangu pale, niko tayari kuweza kufanya kitu chochote Brian, na iwapo kakaangu atapona, na kuahidi tena na narudia tena, niko tayari kuweza kufanya kazi na wewe hata kama tupona. Naongea kwa machungu, lakini asante Ukuweza kunisaidia. Sikuwa na mtu mwingine, sikuwa na tumaini, lakini umenipa tumaini.
Unaweza kusevu hayo machozi kwa wakati mwingine. Okay, stepmom? Nakutania tu. Ngoja mimi niende nikaangalia upepo namna unavyoenda, nijue Luigi kichwa chake kimemuuma kiasi gani. Then I will be back in the evening, lakini make sure hapo nje hutotoka.
Na kuahidi sitotoka hapo nje na siwezi kutoka. Natii masharti yako yote kuanzia sasa hivi.
Ehe, ni safari ya wapi unakoelekea? Unaenda kukutana na Jasmine. Kwani we mama una bipolar? Kichwa chako huwaga kinakuja, network zinakuja na kukataa. Mikonge haikamati vizuri. Sasa kakutane na Jasmine wapi? Jamani. We mama mwenda wazimu eh? Huyo Jasmine mimi naenda kumuona wapi? Jasmine hatujui yuko wapi. Mimi mwenyewe naweweseka ndugu yangu, sijamuona, machungu yamenijaa, yani hapa natamani hata kulia. Rafiki yangu, msiri wangu simuoni, sijui hata alikoenda. Mimi hapa naenda kazini. Nimepata kazi, naenda kazini. Umepata kazi? Ni nani ambaye anaweza kukuajiri wewe? Umesoma wapi? Mimi ninavyojua ile familia yenu ilivyokuwa maskini, hakukuwa na mtu yoyote wa kuweza kukupeleka shule. Kwanza baba yako alikuwa ni mlevi wa gongo. Analewa chakari mbwa, analala barabarani huko anajikojolea na kujisaidia mpaka haja kubwa. Nani aliyeweza kukusomesha wewe? Ni nani anayeajiri darasa la 7 kwa sasa? Labda ukafanya kazi za kufua mavi ya watoto. Hizo ndo kazi pekee ambazo unaweza kuzifanya wewe. Hakuna kazi nyingine ambayo unaweza kuifanya wewe. Kweli jamani, watu usahau walipotoka. Wewe umesahau wewe ulikuwa na shida, ulikuwa unahangaika, umezalishwa, una mahali pa kwenda. Baba mdogo akaja akakusaidia. Umesahau hilo? Tulikukuta mnyenyekevu mwenyewe ulivyokuja kupata pesa, sasa vitabia vyako vikainuka. Sasa hivi unakuja unatukana watu. Kazi za kufua mavi nazo ni kazi. Ili mradi mimi sio mwizi na sio muuza madawa ya kulevya. Lakini pia silali na wanaume nikagawa hapa pununa yangu bure. Wacha mimi niende kazini.
Mzee wangu, nimeshafanya uchunguzi kila mahali, lakini sijui huyu mwanamke yuko sehemu gani. Nimejaribu kupiga simu zangu kwa watu wote ambao nao wajua hapa mjini, lakini nao hawajaona hata ugoko wa huyo mwanamke. Inabidi tuende kwenye media tukapate kutangaza. Lakini pia mzee wangu, wewe hauna hisia yoyote labda yawezekana yule mama alikuwa anakucheza eh? Kwa sababu haiwezekani huyu msichana anawezaje kutoroka siku ya harusi yake? Kale kasichana ni kasichana kadogo sana kuweza kufikiria kuondoka.
Hata yule mwanamke bado tunaendelea kumchunguza ili tujue ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu this is not right. Haiwezekani. Anaweza akawa na idea ya yule msichana yuko wapi. Hatuwezi kumwacha tu hivyo kwa amani, ni lazima tuweze kumfuatilia nyendo zake zote, anapoenda, anapofika. Kama sio yeye, ni yule mwanaume wake mwanasheria.
Kwa yule mwanasheria sina uhakika mzee wangu, kwa sababu sasa yule mwanasheria atachukua yule binti wa kazi gani eh? Labda kama huyo mwanasheria naye alikuwa na interest na huyo binti, lakini sidhani mzee wangu. Labda hapa ni kumfuatilia yule mwanamke. Unajua yule mwanamke amekaa kama kinyonga, anaweza akawa amebadilika, lakini kwa nini akakutia aibu? Kwa nini akubali masharti yako alafu baadaye aje akiuke masharti yako? Na anajua wewe Luigi ni mtu wa namna gani?
Mimi na wewe hatuna hayo majibu, lakini Gaston, hii ni kazi yako. Inabidi uniletee ripoti iliyokamilika. Nani ambaye amemchukua huyu binti? Yuko wapi? Yuko katika mikono ya nani? Inabidi tumpate huyu binti, kwa sababu huyu binti ndiyo mmiliki halali wa ile kampuni. Achana na hii michezo huyu mama anayocheza, haelewi kwamba yule mwanasheria ameshamcheza, na sio jukumu langu mimi kumweleza kwamba tayari ameshachezwa. Mimi nataka the owner of the company ili biashara zetu ziweze kuendelea.
Sawa mzee wangu, mpaka jioni nitakuwa nimekupatia majibu.
Heti na wewe ni mwajiriwa mpya. Sasa mbona hii ofisi itawaka moto? Kwa sababu na wewe unaonekana sio mchache. Yaani unaonekana na wewe ni kitimtimu. He, Rebeka, nitaona mambo mengi. Sasa unajua hata huyo bosi mwenyewe hajaweza kuja huku ofisini. Sijana amepigwa na panga chakavu. Na sinasikia ni ndugu yako wewe. Si ulijitambulisha pale eti ni ndugu yako.
Sasa huyo ndugu yako kwa nini amemwacha bosi? Yeye hataki mapesa mengi. We achana na maswala ya ndugu yangu. Ndugu yangu unamjua wewe? Unafikiri ndugu yangu amechubuka mashavu kama nyie mlioko hapa ofisini? Kwa taarifa yako mimi nimekuja kufanya kazi. Huyo Luigi awe asiwepo, mimi niliamua nije nianze kazi Jumatatu. Mimi sihusiki na yeye kupigwa chuma chakafu wala kupigwa na chupa. Hiyo sio kazi yangu. Anaweza kwenda hospitali akatie mibandeji, mimi nije ameshaniajiri hapa. Nionyeshe ofisi ya HR iko wapi. Mimi nikakae pale niongee naye, anionyeshe sehemu ya kufanyia kazi, nianze kazi mimi. Kweli huu ni mtambo. Huu ni mtambo wa gesi Luigi ameleta. Sasa si watu watakuja kuchomana misumari huku ofisini. Ngoja nikuambie wewe, nikuhadisie. Hii ofisi ina mambo mengi. HR Kikoti bado hajafika. Lakini naweza nikakukutanisha huko na kina Mansuni, kina Casablanca. Kidogo Casablanca ni mpole, lakini Mansuni mwenyewe analipuka lipuka. Ni kama ana pepo punda alipataga utotoni. Ila wewe mbona kama unaonekana vile kama vile hamnazo? Mbona kama na dili na mtu ambaye kichwa chake hakiko sawa? Yaani wewe ndo mtu kweli wakuja kukuweka hapa reception? Yaani wewe ndo mpokea wageni? Wewe mwenyewe hujielewi. Kichwa chako chenyewe kama kimetikisika au mnara usomi ni kutikise kofi moja. Sasa sikiza nikwambie, kama huyo HR yeye kachelewa, basi mimi nitajitambulisha ofisini mwenyewe. Na huna haja ya kuanza kunifatafata kama paka la kizungu huko. Hebu niache mimi jamani. Niache kabisa niweze kutembea huko. Makubwa haya jamani, wanaweka hadi mataira kwenye reception.